Feisal Salum apewa jezi namba 6 Azam FC. Mara baada ya Feisal Salum kuaga rasmi ndani ya klabu ya Yanga na kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuposti ujumbe wa maneno ambao ulikuwa unasomeka kwa maana ya kwamba Feisal Salum ameaga rasmi ndani ya klabu ya Yanga kuwatakia kila la heri. Mashabiki wa klabu ya Azam tayari wameshamkaribisha Feisal Salum na kumtengenezea jezi namba 6 kama ambavyo unaona hapo. Jezi namba 6 afu imeandikwa Feitoto, jambo ambalo limezoeleka kwa Feisal ambaye amekuwa mara nyingi akitumia jezi namba 6 ndani ya klabu ya Yanga, lakini pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Jambo hilo pia kwa Feisal Salum limeweza kuibua hisia kubwa kwa mashabiki wa Azam ambao wameufurahia ujio wa Feisal Salum, wakisema kwamba Feisal Salum ataunda safu bora ya kiungo katika ligi ya Tanzania kwa maana ya Feisal Salum, James Akamiko pamoja na Isa Ndala katika eneo la kiungo. Jambo hilo pia limekuwa likiwachukiza mashabiki wa Yanga ambao wengi wao hawaamini kama Feisal tayari ameshaondoka ndani ya klabu ya Yanga, wakiamini kwamba pengine bado Feisal Salum ataendelea kuwa mchezaji wa Yanga, Feisal Salum bado ataendelea kuitumikia klabu ya Yanga, kwa maana wanaamini kwamba kama bado wako kwenye ndoto kubwa, lakini ukweli ni kwamba Feisal Salum tayari alishamalizana na Azam na tayari mashabiki wa Azam FC wameshamtengenezea jezi namba 6, wameuandalia jezi namba 6 ambayo amekuwa akiitumia ndani ya Yanga. Feisal Salum msimu huu tayari ameshafunga mabao 6 na kutoa pasi 2 za mabao ambazo zinamfanya Feisal Salum kuwa mmoja kati ya wachezaji bora kweli kweli ndani ya ligi ya Tanzania, lakini pia akitajwa kuwa mmoja kati ya viungo bora kabisa wa ligi kuu ya Tanzania bara kulingana na takwimu zake za kufunga mabao 6 na kutoa pasi 2 za mabao, ambapo kama msimu ungemalizika basi tungetarajia kumuona Feisal labda angemaliza akiwa na mabao 10 na assist hata ambazo zinafika 8 kulingana na uchezaji wake ambao umekuwa ni mzuri na wa kuvutia mara kwa mara. Kubwa zaidi kwa Feisal ni ubora wake wa kupiga mashuti nje ya 18.